Mm. Oh, mm. Wanasema love is a scam, lakini je, ni mapenzi ndio yenye makosa au ni sisi tuliosahau kuyajenga? Mm, yeah. Wanasema love ni scam, hawataki kabisa kusikia. Ndani ya tabasamu kuna majeraha yaliyofichika. Walipenda kwa moyo mweupe, wakaliupokosa tu. Ninyo maana leo wanaogopa hata kuamini, lakini penzi si ni watu wanaovunja ahadi. Kipanda maumivu makali, utavuna machozi kila siku. Mapenzi yanahitaji moyo wa kweli, sio maneno matamu ya kupita, yakijengwa kwenye msingi imara, hata dhoruba haiwezi kuiangusha. Sikiliza sasa, mapenzi yanahitaji loyalty isiyoyumba, mapenzi yanahitaji trust isiyovunjika, yanahitaji respect, yanahitaji care, affection kila siku, attention isikose nesti moyoni ndipo penzi kuwa mm. Anasema mahitaji pasizo wakati mambo yanakuwa magumu, forgiveness pale makosa yanapotokea, ghafla understanding kabla ya kuhukumu mtu. Commitment isibadilike kesho asubuhi, sapoti kwenye furaha, sapoti kwenye huzuni, sacrifice pale inapobidi, appreciation kwa kila juhudi, kindness ndani ya maneno, maturity huponya mioyo yetu. Mapenzi yanahitaji moyo wa kweli, sio maneno matamu ya kupita, yakijengwa kwenye msingi imara, hata dhoruba haiwezi kuiangusha. Sikilize sasa, mapenzi yanahitaji loyalty isiyoyumba, mapenzi yanahitaji trust isiyovunjika, yanahitaji respect, yanahitaji care, affection kila siku, attention isikose nesti moyoni ndipo penzi kuwa mm. Anasema mahitaji usiogope kupenda tena jamani, jifunze kwanza kupenda zuri, maua wayachani bila maji na pesa lishi bila kujali, mikono miwili hujenga nyumba, mioyo miwili. Mapenzi yanahitaji loyalty isiyoyumba, mapenzi yanahitaji trust isiyovunjika, yanahitaji respect, yanahitaji care, affection kila siku, attention isikose nesti moyoni ndipo penzi kuwa mm. Anasema mahitaji loyalty, trust, respect, care, affection, attention, honesty, patience.